Kama wewe bado hauko mitandaoni muda huu kutokana na hiki ambacho kinaendelea, unakuwa unakwama sana.
Kweli.
Yaani sasa hivi wewe kama ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia umbea wa mastaa, inabidi uwe makini kufuatilia kile kinachoendelea, kwamba penzi la mwanadada Tanasha Donna na Diamond sasa hivi limefikia wapi?
Kweli. Kweli.
Mwisho, episode ya mwisho ilikuwa inahusiana na ishu ya Mange Kimambi kuingilia, au sio? Lakini sasa hivi Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz amehojiwa, na hiki ndo kitu ambacho kimefanyika siku ya leo.
Unajua ameweza kufanya interview na Wasafi Media ambapo ameweza kuulizwa maswali mepesi sana kwamba vipi bwana kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake Esma sasa maana yake, si ndivyo?
Sana. Ndio.
Pamoja na Tanasha Donna Oketch ambaye ni wifi yake.
Kabisa.
Akaweza kusema kwamba yeye alikuwa nyumbani amekaa ametulia, akashangaa Tanasha Donna Oketch kamwanifollow bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram bila sababu. Pap, unfollow hiyo bila sababu.
Na mambo haya ya mfano watu ndo wanakuwaga wako makini. Unakuta mtu amekuwa unfollow, si ndivyo? Lakini hauna taarifa, ila wale ambao wanakufuatilia ndo wanakuja, mbona mwenzako kakuwa unfollow?
Kwa sababu baada ya kuona kwamba Tanasha kaanzisha lile timbuli timbuli, kuna wambea ambao walipita kwenye Instagram, ya page ya Instagram ya Tanasha, wakasearch pale Esma Platnumz, wakasema no result found.
Kabisa.
Wakasearch Mama Dangote, no result found.
Hamna. Wakajua
Awapo hawa kwa nini? Ndo Esma Platnumz sasa ndo kushtuka sasa kwamba he, kumbe tayari huko nimeshakula unfollow. Jana amekaa nyumbani, hiyo ilikuwa ni juzi. Sasa jana amekaa tena nyumbani, ametulia nini, anakula upepo, si unajua hapa Dar es Salaam kidogo upepo wa bahari ule, si unajua anakula burudani pale hivi.
Yeah. Upepo nini ndio.
Anashangaa bwana, bonge la block.
Kamla block.
Bonge kubwa. Mwenyewe anasema hii bonge la block, nikaona tena Tanasha kani block bwana.
Kwa hiyo sasa ni kitu cha ajabu sana kwa sababu unajua Esma na Tanasha ni watu ambao wako karibu sana.
Kweli. Alafu ukizingatia unajua Tanasha kwanza, kitu ambacho kilianza kumweka mbali na Esma ni baada ya yeye kuonekana amefuta ile picha ambayo alimuisha happy birthday.
Hivi unajua Yeah.
Na Esma alikuwa ni mtu wa karibu sana na Tanasha. Kama umemfuatilia interview mbalimbali za Esma, Esma Platnumz anasema kwamba yeye hata kama akisafiri kwenda nje ya nchi, watoto wake wote wanabaki kwa Tanasha, na akasema Tanasha ana moyo mzuri hatari.
Watoto wanabaki kwa Tanasha. Na anasema kwamba huwa Tanasha anapenda sana watoto.
Kweli.
Na hata wakati akirudi yeye huaga watoto wanabaki na Tanasha. Yaani Tanasha anang'ang'ania watoto. Unajua anapenda watoto. Ni kitu ambacho amekizungumza Esma Platnumz. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana wako karibu. Unajua swala la kuachiwa mtoto maana yake ni kwamba huyo mtu unamwamini na ana mapenzi na watoto wako.
Anaaminiwa. Kweli.
Na swala la mwanamke kupenda watoto wa mwanamke mwenzake, of course waga ni swala fulani ambalo linaonyesha kweli mapenzi. Yaani ni watu ambao wako karibu, ni mashoga ambao zinaenda zinapanda.
Na moyo mzuri pia. Unaweza mtu akawa shoga yako lakini yani upendi watoto wake, au sio?
Kabisa, yani inawezekana kabisa.
Yeah, roho za hivyo zipo kwa watu. Unaona? Kwa hiyo Tanasha pamoja na Esma walikuwa ni watu wa karibu sana. Sasa Esma Platnumz bwana anasema kwamba yeye alishangaa unfollow imekuja, lakini pia block imekuja kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini vile vile Esma Platnumz akatoa ushauri bwana kwa Tanasha kwamba Tanasha anatakiwa aelewe kitu kwamba huruka za wanaume wote ile ile.
Ya wanaume ni ile ile.
Uende kwa Musa, Johnny, Hamisi, Diamond, nani, bado ni vile vile.
Unakuta bado ni ile ile.
Yaani kama huku umetoka kwa kusalitiwa, hata kule pia utafika, unaweza ukasalitiwa pia yale yale.
Ni yale yale.
Huku umetoka labda kwa nini, hata kule pia utakuta yale yale. Au sio? Kwa hiyo Esma Platnumz anasema kwamba Tanasha asipojiangalia, mwisho wa siku atabatizwa jina aitwe malaya.
Ndio. Kwa sababu atatoka kwa mwanaume huyu, atamwacha Diamond, ataenda kwa mwanaume mwingine, atamwacha huyo mwanaume mwingine, Tanasha ataondoka tena, ataenda kwa mwanaume mwingine. Kwa mwisho wa siku hii cheni hii hapa ya flow ya mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwisho wa siku atakuja kuitwa malaya.
Kweli. Na watu wengine wanasema kwamba Esma bwana anajua kinachoendelea kwa sababu Esma wanasema kwamba ni moja kati ya wanasema wakuhadi wale, au sio? Wanasema wakuhadi wale, sijui wakuhadi, sijui ndo wanani wale, yani wale waunganishi wale, au sio?
Wale waunganishi.
Ya Esma Platnumz ni moja kati ya waunganishi wakubwa wa michepuko ya Diamond Platnumz kwa Diamond.
Unakumbuka hata lile sakata anafanya connection, yani yeye ni connector.
Kwa hiyo anafanya connection.
Yeye anaunganisha hiki na hiki na nini, mambo yanakuwa sawa, au sio? Ndio maana hata kwenye lile skendo ambayo ilikuwa inasikika kwamba nani huyu Diamond Platnumz bwana ana date na Hamisa Mobetto. Mtu ambaye alikuwa anadaiwa kwamba pale anayeunganisha mchezo ni Esma, si ndivyo?
Alikuwa ni Esma.
Ndio maana Esma Platnumz alikuwa karibu sana na Hamisa Mobetto, walikuwa na mposti na nini, watu wakaanza kujiuliza, mbona Esma Platnumz bwana anamposti Hamisa wakati yeye ni wifi ya Tanasha na Hamisa ni ex wa Diamond.
Sana na Hamisa. Hamisa.
Tanasha anajisikiaje?
Kwa Esma na Diamond siri yao ni moja. Kwamba Diamond anajua kwamba leo Diamond ana mchepuko. Esma anakuwa na taarifa.
Anakuwa na taarifa yeye.
Anaficha tu kwamba namuelewa mdogo wangu.
So, unajua hata maisha ya kawaida. Sisi ni wa Afrika, alafu at the same time sisi ni wa Tanzania.
Yeah.
Hata kipindi sisi tunakuwa, unajua dada zetu wale muda mwingine wanaweza kahusika, bwana dada, mimi bwana nataka yule, au sio? Dada anaenda na anasimamia nini, bwana brother nini, so unajua zile. Ya, yani vitu hivyo vipo. Na ndio maana hata watu kama wakiongea mimi siwashangai.
Vinatokea.
Na hata kama Esma Platnumz anafanya vile sio dhambi.
Ni kawaida.
Ni kawaida, si ndivyo? Ni kawaida kabisa, kwa sababu kaka kama kaka, dada yake mtu akiamua kumuunganishia bwana wewe nini na nini, si unajua zile.
Ni kawaida.
Ni kawaida, si ndivyo?
Lakini pia kutunza tu siri. Wakati mwingine kuna ile kujua kwamba jamaa huyu hapa ana mke wake, si ndivyo?
Kweli.
Lakini bado ana mchepuko mwingine, anapita naye.
Maana wewe unatakiwa wanasema uwe na moyo mpana.
Inabidi atunze siri.
Wanasema una kifua.
Anatunza siri, lakini anajua kabisa kwamba ana jamaa na mke wake, lakini kakausha tu. Yaani inatokea tu hata ukiwa na rafiki yako wa kike, wakati mwingine inatokea vitu kama hivyo, au sio? Kwamba yeye anatunza siri, anamjua kwamba uko na nani wako fulani hivi, uko naye, lakini ikitokea huko, uko naye lakini ametunza tu siri, amekausha yani.
Una michepuko mingine. Kweli.
Kwa hiyo issue inatokea, lakini ndo kama hivyo Esma Platnumz design kama watu pia wameanza kumshambulia kwamba yeye inaonekana kwamba pia amehusika kwa namna moja au nyingine kuweza kumsaliti Tanasha.
Kweli.
Kama Yuda wanavyomwitaga Yuda.
Yuda Iskariot. Unajua mwenyewe mimi najiulizaga kwa nini Esma alijiita Yuda? Na unajua Yuda ni msaliti?
Unajua ni watu ndo Sana. Na watu, unajua watu ndo walikuwa wanamuita Yuda, yeye ni Yuda. Kwa hiyo ile kumuita Yuda kwa sababu unakuta kipindi yuko na Zari anaonekana yuko naye karibu, ile anaenjoy na nini. Ametoka Zari amekuja Hamisa ana enjoy na nini na nini. Amekuja kwa yani mwanamke yoyote ambaye anakuwa karibu na Diamond. Yeye Yuda, yeye Esma huwa anampenda. Kwa hiyo ndio maana wanamuita Yuda kwamba ni msaliti. Akipita huyu anayekuja atakuwa rafiki yake.
Sasa tuna Aristote. Wanasema bwana Aristote kipindi yupo na Zari, Diamond kipindi yupo na Zari, Aristote alikuwa anamponda sana Wema.
Sana.
Au sio? Zari bwana akatoka akaingia Tanasha Donna Oketch. Tanasha, Aristote akawa anamsifia kweli Tanasha. Si ndivyo?
Sasa,
anasema washa moto, washa moto Tanasha. Sijui nini.
Ya, anasifia.
Wachana watu wanaona wivu, watu wanaona gere. Si ndivyo? Sasa kumbe Aristote pia aliweza kufanyiwa interview, akaweza kusema kwamba mimi nafuata bosi alipo.
Kweli ndio kama Esma.
Ndio kama Esma. Sasa Esma aweze kuonekana yupo karibu sana na Zari wakati Tanasha yupo mjengoni.
Na Zari Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kweli.
Unaona kitu kama hicho kinazungumzwa sana. Lakini Mama Dangote sasa hivi kakausha tu.
Sana.
Kimya.
Post ya mwisho naona alikuwa anarekebisha swimming pool lake.
Unajua kwa yupo busy.
Ahusiki yani yeye
Hana habari.
Tanasha Donna kama ni fall kama broke, lakini yuko busy yani, hata ajali.
Amekausha tu.
Lakini watu bwana bado wanajiuliza. Unajua Diamond Platnumz yuko Marekani bwana.
Kabisa.
Sasa hizi taarifa nazo kweli?
Diamond huwa ni mtu wa kujibu kwa kimya kimya, na akija kujibu jibu kubwa ni moja. Inakuwa imeisha.
Kwa hiyo akirudi Tanzania hapo ndo mimi nataka nijue Diamond Platnumz ataongea nini. Unajua
Watu wanachosema ni kwamba Tanasha kwanza ana faida. Yaani yeye kati ya wanawake ambao Diamond ametembea nao, yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye ana faida kwa sababu kwanza kamwacha na career ya muziki.
Kamwacha na followers milioni 1.5 wakati pale mwanzo alikuwa na watu 78,000.
Yeah, kamwacha
Lakini vile vile kamwacha na mtoto ambaye kila siku atapata matumizi kutoka kwa Mondi.
Watu sasa hivi Wanasema wengine wanasema kwenye comment, kwa hiyo sasa Tanasha vipi?
Kamwacha na ustar.
Tupe makubaliano vipi kuhusiana na gari yetu hiyo, unatuachia au vipi?
Lakini pia simu vipi?
Simu ile iPhone 11 ile vipi, unatuachia hiyo simu?